Katika kitu ambacho Kajala atakijutia katika maisha yake yote ni kumpa akili ya kujenga nyumba ya kifahari Bwana Harmonize, na hiki ndicho alichokosea. Sasa niko hapa kukufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na ukweli halisi unaoizingira nyumba hii ya Harmonize na uhusiano wa nyumba hii na bidada wa kuitwa Kajala. Kubwa zaidi ni kukaribisha tu kuendelea kuifuatilia Bongo Jambo Online, lakini pia bofya hilo neno subscribe, neno lilopo hapo chini pembeni ya video hii hapa hivi, ili ujihakikishie kwamba haupitwi na kila update pamoja na exclusive mbalimbali ndani ya mjengo hapa hapa Bongo Jambo Online. Yes, sasa kama tunavyofahamu ya kwamba Harmonize ametoka kuachilia video ambayo inaonyesha nyumba yake mpya ambayo ametoka kuijenga na bado inaendelea kuwa katika matengenezo ya mwisho mwisho kabisa. Sasa kubwa zaidi ni kwamba watu wametoa maoni mbalimbali kupitia video hii hapa na kusema kwamba kiuhalisia Kajala aliweza kukosea hapa, yani ameishi na mwanaume ambaye angefaa kuendelea naye ama kuishi naye katika maisha yake yote yaliyobakia, lakini cha ajabu akaishia tu kumpa madini ya kujenga nyumba na kufanya maendeleo, halafu baadaye akaishia kutalakiana naye ama kuvunja mahusiano ya kwake yeye. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba jingine ambalo alilikosea, watu wameweza kusema kwamba ni ule ukaribu ambao Kajala aliweza kuruhusu kati ya yeye ama mtoto wake Paula pamoja na Harmonize. Sasa hiko ndicho ambacho kiliweza kusababisha kiasi ambacho Harmonize akaingia tamaa ya kuweza kumsogelea ama kumuinda ama kumnyatia nyatia binti wa kuitwa Paula. Sasa hicho ndicho ambacho alikikosea na huenda kikawa ni funzo kwa wanawake wengine ambao wana watoto wakubwa ama masingo madha ambao wanakuwa na mahusiano na watu ambao wanaweza wakawa karibu zaidi na mabinti zao. Nadhani hapa kuna cha kujifunza. Tuandikie maoni yako katika comment section. Je, wewe kama shabiki una lipi la kujifunza? Lakini pia yepi ni maoni yako kupitia hii hapa video? Lakini pia kubwa zaidi usiache tu kusubscribe.